Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ya, karibu wana na mabinti wa Mama Afrika. Hapa tuko Dodoma. Hapa kwa ufalme ambaye kiongozi ni Mfalme Chihoma, panaitwa Bwibwi. Kila mwaka tarehe kama ya leo kunakuwa na jambo kubwa sana, inaitwa tambiko la mwaka. Hiyo ni ibada ya pekee, ni nguvu kuliko ibada zingine zozote katika Afrika yetu. Kwa hiyo tumealikwa kwa sababu sisi ni sehemu ya, na yeye King Chioma ni mlezi pia wa United Kingdoms of Africa. Kwa hiyo tuko nyumbani ya. Kwa hiyo tumekuja kushiriki tangu jana tupo. Tambiko lenyewe ni ibada. Tumeanza maandamano, kwenda kwenye kaburi, makaburi ya wazee, kaenda tena kuna makaburi mengine tukaenda pia, kuna sehemu nyingine kubwa kuna bwawa ambalo kuna historia inasema kuna watu ngapi, 70
Ni watu 32 waliishia mle.
32 ambao walizama mle, naona. Kwa hivyo tulikuwa pale juu ya miili ya watu hao.
Yeah.
Basi mambo kama hayo, sala imepigwa, sala za aina mbalimbali. Sisi makings tulikuwa wengi ya. Basi wengine wametoka sehemu mbalimbali, Kigoma, wapi. Kwa hivyo imependeza sana ya. Kwa hivyo karibu na wewe uongezee nyama hapo.
Asante sana. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa. Na zaidi ya hayo, mimi ni mteule katika taasisi ya ufikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti. Ni furaha kubwa leo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024 nimekutana tena na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mrangira Prince Katega wa pili katika tambiko kubwa ambalo ni tambiko linalounda Umoja wa Machifu Afrika, United Kingdoms of Africa, kwa ajili ya kuweza kuendelea kuenzi mengi yanayofanyika kwa viongozi wetu wa Afrika, bila kumsahau mama yetu Chifu Hangaya ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Paramount Queen,
Mimi napenda kumuita Paramount Queen Hangaya Samia Suluhu Hassan Doctor.
ambaye naye ni mmoja kati ya watu ambao hakika tumeendelea kumpa pongezi kubwa kutokana na kazi nyingi nzuri anazoendelea kuzifanya. Zaidi ya yote, kama nilivyoweza kujitambulisha, mimi pia ni kiongozi wa kiroho kwa namna ya kiongozi wa jadi katika mambo ya kiroho. Tumefanya ibada ya Chidwanga hapa, kwa lugha ya Wagogo wanaita Chidwanga, tukiongozwa na Mfalme Chihoma wa himaya ya Bwibwi hapa Iyumbu. Hivyo tumeweza kufurahi sana na tunashukuru. Tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma, tulikuwa na mkurugenzi wa dawa za kulevya, tulikuwa na maafisa kutoka ustawi wa jamii. Hakika ni jambo kubwa na lenye nguvu na lenye maana kubwa sana ambayo tunaendelea kujivunia juu ya habari ya asili. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali mila na asili zetu ambazo zinatuzunguka. Hii ni kutokana na kutokuwa na sehemu sahihi au sehemu rasmi ya kujifunza juu ya habari ya mila, lakini nadhani kwa waliofanikiwa kufika tambiko la leo, matumaini yako upande wao. Tunao mpango mahususi ambao tayari tumepata wafadhili waliojiridhisha na tayari maandiko yameshakamilika na mikataba imesainiwa juu ya habari ya ujenzi wa chuo kikuu kitakachohusishwa na mambo ya amani duniani hapa katika eneo la himaya ya Bwibwi Dodoma. Lakini wakati huo huo kukiwa na chuo cha VETA ambacho nacho pia kitasimama na mengi mazuri yanayohusiana na mambo ya mila, desturi na utamaduni. Hivyo nieleze tu wazi kwamba kwa wale wote ambao wana kiu ya kufahamu asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwao, ni wakati sahihi ambapo sasa wataenda kupata zile zilizo elimu zetu au taaluma zetu ambazo tumekuwa tukiwarithisha wengi tunaokutana nao. Pia sasa kwa wale ambao hatukutani, basi kupitia vyuo hivyo na fursa hii wataweza kujifunza kupitia vyuo hivyo. Zaidi ya hapo, Kushukuru mamlaka za serikali zimekuwa zikituunga mkono katika jambo hili la mila, desturi na utamaduni, lakini wakati huo huo na sisi tuendelee tu kueleza wazi kwamba mila ndiyo uti wa mgongo wa maisha, na mila, desturi na utamaduni ndiyo ukweli wetu wa kuishi. Ukweli wa kuishi unazingatia ile iliyo asili yako, na ndiyo maana hata mara nyingi nimekuwa nikieleza wazi kwamba pamoja na kwamba matambiko haya tumekuwa tukiyaita ibada, wengi wamekuwa hawajui nini maana ya ibada, na ndiyo maana hata wakiwa wanaisha makanisani tu bila kuelewa wazi kwamba hata katika mila, katika asili kuna ibada. Ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kuzingatia uungu wake. Unapotembea peku ukawa umegusa ardhi kwa mwili wa nyama, moja kwa moja nayo ni ibada, kwa sababu tumetoka kwenye vumbi na hakika katika vumbi tutarejea kwa namna ya kuacha miili na si kufa kama ambavyo wengi wamezoea. Maana kwa asili ya kawaida ya mtu, kwa elimu ya viumbe, huwa mtu hafi. Kinachofanyika tu anahama kwa namna ya kuacha mwili na anaenda kuishi maisha ya kiroho, nayo ni maisha kati ya sehemu ya maisha. Na ndio maana kama sisi viongozi wa kimila tunaosimama pia na mambo ya kiroho, tunayo siri hiyo, na ndio maana hata katika matambiko yetu utaona tukiwa tunawataja au tunataja majina ya viongozi wakubwa waliotangulia, hasa watemi pamoja na viongozi mbalimbali waliokuwa wakisimamia mambo ya kiroho enzi za uhai wao kwa namna ya kuishi katika mwili. Hivyo basi itoshe tu kueleza wazi kwamba yapo mambo mengi mazuri ya kujifunza, lakini kwa leo nadhani tuishie hapa. Nadhani tambiko lenyewe mliliona, lilikuwa sio tambiko la kawaida
So nadhani una uhakika kabisa kwamba
kwa sababu watu walikuwepo na wameshuhudia. Hata mkuu wa wilaya ameongea maneno ambayo hata yeye ameridhika na jambo lililofanyika, pamoja na kwamba ndiyo hivyo kwamba wengi bado hawajapata elimu juu ya habari ya mila, asili na utamaduni, lakini tupo tayari kuendelea kuwafundisha.
nzuri sana. Yes,
Mimi nashukuru sana kwa kukutana kwa pamoja kwa siku ya leo hii, na kuna watu wengi, wadau wengi wanatamani kufahamu ama wanatamani kujua nini ambacho kinachoendelea kutokana na ile barua ambayo iliyopelekwa katika balozi za Ujerumani mpaka sasa hivi imefikia wapi na nini ambacho kinachoendelea. Mwenyekiti pamoja na katibu, mnaweza kutuambia nini juu ya hilo?
tunaweza kabisa, na tunaanza kwa ufupi tu, lakini
Naomba nianze, Mheshimiwa Mwenyekiti, United Kingdoms of Africa. Kama nilivyojitambulisha, ndugu watazamaji, mimi ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, na katika kutekeleza moja kati ya yale yaliyo majukumu yangu pamoja na mwenyekiti wangu Prince Katega wa pili, tumeandaa andiko ambalo tuliweza kuipeleka pale ubalozi wa Ujerumani. Lengo letu ni kufikia rais wa Ujerumani na mwanasheria mkuu wa Ujerumani juu ya habari ya kuitaka fidia. Maana tunapotumia neno kuomba baba, ni kutaka fidia ili kuweza kufidia yale mambo ambayo yalifanywa ya kikatili na Wajerumani.
naomba tu haki yako tena ni kudai.
Tunashukuru barua tuliifikisha na dispatch sign, na hatuna mashaka ilifikia rais wa Ujerumani pamoja na mwanasheria mkuu wa Ujerumani. Na maelekezo tuliyokuwa tumewapatia ilikuwa ni demand note ya kuitaka fidia kutoka kwa Ujerumani juu ya habari ya jinsi walivyoharibu miundombinu, walivyoharibu mila zetu, jinsi walivyowaua viongozi wetu wa kimila na wakawakata vichwa na hata vingine wakaondoka navyo, lakini na jinsi ambavyo waliiba vitu vingi tofauti tofauti, ikiwemo mabaki ya mjusi dinosaur ambayo ni mjusi mkubwa kuliko mjusi yote iliyowahi kusikika katika kuishi kwetu, iliyokuwa huko maeneo ya Lindi Mtwara kama ambavyo inafahamika. Hivyo kwa wakati huu itoshe tu kueleza kwamba jambo hilo tumewapatia siku 90 na siku 90 zimeisha, na tumeshaanza vikao vya makusudi kuonana na wadau kama tulivyoeleza wazi kwamba tumetumwa na watu 700,000 katika himaya mbalimbali za Tanganyika iliyo Tanzania kwa leo kuweza kuhakikisha basi tunawakilisha juu ya habari ya kuitaka fidia kutoka kwa Wajerumani. Mpaka sasa hivi tumeshakusanya sahihi kupitia wanasheria wetu ambao wamekubali kwa nia dhati kusimama nasi katika jambo hili. Tumekusanya sahihi zaidi ya 2500 na lengo kubwa na ushauri ni kufikisha sahihi 7,000 ili kuweza kuwapeleka katika mahakama zinazotambulika kitaifa na kimataifa kuweza kuitaka fidia kwa kutumia mahakama, kwa sababu muda tuliowapatia wa kuweza kukaa nasi kwa jinsi ya kuzungumza kirafiki au kindugu ili kuweza kuitaka fidia umepita. Hivyo tupo kwenye mkakati huu wa kukusanya sahihi Kupitia agizo au maelekezo tuliyopewa na wanasheria wetu ambao wamekubali kwa nia ya dhati kabisa kusimamia jambo hili ili tuweze kuwapeleka mahakamani.
Mwenyekiti, kwa dakika moja, kwa hili unakazia vipi hapo?
Ninachokazia ni kwamba ndugu unayetutizama na kusikiliza, inawezekana ukawa na mashaka kwamba mshtaki ni Wajerumani, utawasikilizaje? Na kuhakikishia kabisa kwamba wao Wajerumani wameshawahi kulipa watu mbalimbali, au niseme nchi, sio watu, kwa sababu hata hii ni vyema nisisitizie, na asante sana mpasha habari, kwamba hizi sio fedha za United Kingdoms of Africa, yani sio za shirika letu la muungano wa falme za Afrika, ni fedha za wananchi, zitakwenda serikalini.
Za serikali na za wananchi
Sisi kwa sababu ndio wenye maono, tuna mambo tushawaza ya kufanyika. Kwa hiyo itakuwa lazima kutakuwa na kamati, serikali itakuwa fedha wanazo wao. Lakini tunasema tungeomba hivi, kama hata leo hapa tumesema kwamba la kwanza tunasema wazee. Taifa hili halina wazee. Naona na Afrika kwa ujumla. Nasema asilimia kama 65 ni vijana. Wazee wanaenda wapi? Hawa, yani sawa tuna wizara kabisa inayohusika kwa mfano Tanzania. Lakini yawezekana okay, sababu siwasemei, lakini tunataka wazee waendelee kuwepo na kuzeeka. Lakini anapozeeka unafanyaje wakati hana hela ya kula, hana? Tutakapojengewe centers, vituo vya kuwa wanakutana, wanaburudika na wawekea vyombo ya kila kama nilivyosema kila kata.
kila kata.
Basi tupate hizo kwenye centers hizo, nawekea vitu vyote muhimu. Kila wakija waweza kana kuja hata mara mbili kwa wiki au mara tatu. Wanakuta siku hiyo kuna mtu wa kuwapima afya, na wanakula pamoja, wanaenjoy uzee wao, kwa sababu wote tumeathirika wote. Sio lazima kwa kusema sisi kwetu mfalme wetu hakuuawa, lakini kuna nguvu kazi ya watu ambao kwa mfano vita ya Majimaji watu 300,000 wamekufa. No, watu 300,000 wamekufa. Wale watu 300,000 mwaka vita ilimalizika 1906. Ya maana wale 300,000 mpaka leo wangekuwa wameshazaana, tena watu wazima walikuwa wanazaa sana, si ndio? Ya wangeshafikia watu kama milioni zingine 4 au 5, hao wangekuwa ni Watanzania. Kwa hiyo wangezalisha mali. No. Na wengine kwetu mfano hiyo ya nani ya tunajua hata kwa Mkwawa tunajua kabisa ile tumekufa wengi sana kina Mirambo huko. Ya. Kwa hiyo vita nyingi zilizopiganwa watu ni Watanzania. Kwa hiyo lazima Watanzania wote wafaidi. Kwa kama kuna familia kabisa rasmi ambayo sema sisi bana baba kabisa alikufa. Au lazima kidogo nao wapewe kipaumbele, labda aliacha hakuna mambo mazuri pale. Kwa hiyo tutashirikiana na serikali ili haya mambo yafanikiwe. Kwa hiyo usiogope kwamba mtaweza wapi. Kwa hiyo waliwalipa wa kwanza kabisa kuwalipa ni Waisraeli. Walisema oh, Hitler aliua watu wetu, wakapata hela nyingi sana, mabilioni. Wakarudia tena, mwaka ilikuwa ni 52, baada ya miaka 4 tu baada ya kutangaza taifa Israel. Baada ya hapo wakaandika tena upya, bwana tulisahau kuna mambo mengine, wakawapa tena hela. Kwa hiyo wamewapa Waherero, umeona,
Nama kutoka Namibia.
kwa Namibia. Kwa hivyo wanafanya, hata Waingereza nao watafuata. Sababu Waingereza nao waliwapa watu wa mamao. Umeona? Kwa hiyo zile hela zitarudi nchini, badala ya kwenda nani Paramount Queen wetu Wangaya Dr. Samia Suluhu Hassan, naona anavyokwenda huku na huku kwenda kuomba ufadhili, hana haja kuomba tena. Labda wanakuja kutuomba nchi zingine, kwa sababu hela itakuwepo ya kutosha sana. Kwa hiyo ataendelea kuboresha kama anavyoboresha mambo mengine, lakini wazee priority ya kwanza.
Mimi nawashukuru sana wazee wangu.
Asante, karibu.
Asante.